Labda kwa ufupi tu, alioingia ndiyo tulokuwa tunamsubiria, ndiyo tuloambiana kwamba leo atakuja, na ujio wake una faida mbili. Kwanza ni mzazi wetu. Faida ya kwanza, sisi sote hapa ni mzazi wetu. Lakini faida ya pili ni mwalimu wetu, maana yake ni mwanawazuoni, ni shekhe, ni mtu ambaye anashughulika na masala ya dini. Kwa hiyo uwepo wake leo katika kituo hiki cha Bidabida Dua Center tunafaidika kwa mambo hayo mawili. Na sababu kubwa ya kuja kwake hapa ni kuja kutupa radhi zake. Ametufuatilia, ametusikia, ametushuhudia tunaoyafanya. Hawa ni watu wazima wana ilmu. Miaka yote toka tumeanza alikuwa hajatuambia chochote. Alikuwa anatutazama tu tunavoenda. Tukienda kwake tukitaka ushauri anatupa, tukienda kwake tukitaka ilmu ya dua fulani anatufundisha, lakini hatuambii lolote kuhusiana na hichi kituo. Kumbe alikuwa anafanya uchunguzi, anatufuatilia, anatuona nyendo zetu. Imefika wakati ameridhika na mwenendo wetu, ameridhika na kituo chetu, akasema sasa nataka nije nifanye dua kwenye kituo chenu. Lengo la dua hii ni kuwaombeeni nyinyi mnaongoza kituo hiki cha dua na kukiombea kituo chenu. Mwenyezi Mungu akilinde, Mwenyezi Mungu akisimamishe, Mwenyezi Mungu akitie kuburi kwa wale wote wanaofika hapo. Basi mimi kama mzazi, kwa radhi zangu, Mwenyezi Mungu ajalie mkinyanyua mikono kwenye kituo hiko, wale mtakaowanyanyulia mikono, basi Allah awathibitishie haja zao, awapokelee dua zao na awakizie haja zao. Hilo ni lengo la kwanza. Hiyo ni neema kubwa ambayo tumeipata Bidabida Dua Center. Tunamshukuru Allah. Lakini la pili akasema nataka nije mimi mwenyewe niwaombee dua hao watu wote wanaoacha shughuli zao na majambo yao wanakuja hapo Bidabida Dua Center. Nataka nije nifanye dua, niwaombee mwenyewe dua. Kwa hiyo dua tunazoomba sisi na dua atakayoomba yeye ni vitu viwili tofauti. Huenda si tukawa tunaomba muda mrefu, lakini yeye anaweza akatusomea sura moja tu akasema hii ndio dua nawaombea, Mwenyezi Mungu akawafungulie mambo yenu na mambo ya watu yakafunguka. Si kwa sababu labda nasema yeye ndio wali wa Allah au yeye mcha Mungu sana, hapana. Nasema kutokana na yale yanayodhihirika katika macho yetu, yale aliyoyafanya katika dini ya Allah, yale aliyoyafanya katika Uislamu, tunaamini yatakuwa ni sababu ya dua yake yeye kuwa ina kuburi zaidi ya dua zetu sisi. Kwanza yeye ni mzazi, yeye katuzidi umri, yeye katuzidi ilmu, yeye katuzidi matendo mema sisi. Kwa hiyo ana kila sababu au tuna kila sababu ya kuinyenyekea au kuwa na utulivu kuipokea dua yake, tukiwa na yakini na imani kwamba Allah tabaraka atatupokelea na atatujibia. Hayo ndo mambo makuu mawili. Kwa hiyo hivi sasa mimi ninachotaka kusema, nisichukue muda mwingi, tuko nje ya muda, nimkaribishe yeye mzee wetu, baba yetu. Sisi tumetanguliza dua zetu za kidarueshi zisizokuwa za kiujanja ujanja. Sasa tunakurejeshea we maiki, inshallah utuongoze. Lakini nina ombi moja, kabla ya kuanza dua na kuomba kwa ufasaha wako na uwezo wako wa kuzungumza, kama ni dakika moja, kama ni dakika mbili, kama ni dakika tatu, hembu tueleze tu umuhimu wa dua na umuhimu wa dua, yani matendo yanayosababisha dua ya mja kukubaliwa, japo kwa dakika moja au mbili tatu, alafu baada ya hapo wewe ndio utatupa mwongozo tunaanza dua ipi, kwa sababu hapa tuna dua mbili leo tunakusubiria. Tuna dua ya kwanza ya mizigo yetu iliyotuemea, yani sisi wote hapa kila mmoja ana matatizo yake na sote tunahitaji dua. Nielewe, kwa sababu tupo kwenye vyombo vya habari, msije mkasema Mzee wangu nimemfanya ndio Mtume Muhammad. Maana kuna watu kwenye mitandao kazi yao kuradi watu. Hivi ninavyosema kwamba tumekaa tuna matatizo, tunahitaji dua yako sababu matatizo yetu, kuna watu kazi yao kukosoa watu kwenye mitandao. Watakuja kusema wale bida, wale wazushi wamemchukua yule shehe, wamemweka pale, wanamfanya kama ndio mtume. Tuna shida zetu, tunamtanguliza yeye mbele atuombee. Sote tunaomba. Yeye anaomba, sisi tunaitikia, kila mmoja kwa shida yake. Mwenye kujibu dua, mwenye kutatua changamoto zetu ni Allah tabaraka wa taala, wala sio mzee wetu. Tuelewane. Na hata nyinyi wenyewe sio kwa sababu leo kaja mkakaza mkaza sasa leo ndo dua yetu naomba moja kwa moja nimepata gari. Yeye anaomba, sisi tunaomba, majibu anatoa Allah. Sawa, hilo tulizingatie. Kwa hiyo mzee, dua ya kwanza ni hiyo. Kila mmoja atatia nia, utatuongoza. Wenye shida zao za riziki za nini wataweka. Lakini dua ya pili, tuna dua ya maji hapa. Tunahitaji utusomee haya maji, kisha watu waweze kwenda kutumia kwenye majumba yao, yakawafae kwa kila hali walizokuwa nazo huko. Baada ya kusema hayo, tafadhali mzee wetu, karibu sana, dakika 3 tupe mwongozo wa dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyina Muhammad la nabii ba'dahu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa barik alaihi. Kwanza tunamshukuru Allah ambaye ni mmoja, naye ameepukana na sifa za ushirikina. Tunamwomba rehema zake azidi kumpelekea mtume wetu Muhammad na ahalize na maswahabaze na wote wenye juhudi ya kufuata mwendo huo mpaka siku ya mwisho. Nitakuwa si mzungumzaji wa muda mrefu, lakini ningependa kukumbusha tu kwamba kama alivyosema kijana wangu Sheikh Musa, walianza muda mrefu na taarifa nilikuwa nazo, na nilitamani hapa katikati mwishoni hapa kwamba nije nishirikiane nao katika kuomba dua pamoja nao. Lakini kabla ya kuanza shughuli ya dua fupi tunayokusudia, napendelea tu kukumbusha kwamba dua ni ibada. Kama vile ibada tunasema kutoa sadaka ni ibada, kufanya wema, kufanyia mnyama wema ni ibada, kumstiri mwenzio aibu zake umefanya ibada. Hakuna anayejua, wewe umezikuta aibu zake ukazihifadhi, umefanya ibada. Kwa hiyo fi ibadat anwa'in kathira, katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika ibada kuna aina nyingi sana, nyingi sana. Sasa jambo lilokusudia ni kwamba addu'a huwa liibada. Anasema Mtume Muhammad SAW sallam, dua ni miongoni mwa ibada, na ilikuwa tabia za Mtume Muhammad SAW sallam akiomba dua kila mara katika maisha yake yote. Mathalan, amesimama anaanza kuomba dua, kabla hajatembea anaomba dua, labda kutoka chini alikuwa amekaa, anasema subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Sasa mnasemaje, twendeni jambo fulani na maswahaba, hatwendeni, anaanza dua, bismillah tawakkaltu ala Allah. Kila tendo analolifanya lina ushahidi wa hadithi kwamba alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, na pengine hata katika kutazama, akitaka kuliangalia jambo, na pia katika kuliangalia jambo la kustaajabisha alikuwa na dua yake, la neema alikuwa na dua yake, la furaha, la ghadhabu, la huzuni alikuwa na dua yake. Kila akiangalia anachokiona anasoma dua. Ukifuatilia katika vitabu mbalimbali, hata vitabu vidogo vidogo kama hiki kitabu kidogo ni hiki Al-Muhsin, anasema kitabu cha dua Husnul Muslim, Husnul Muslim. Utaangalia dua nyingi katika matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila analolifanya. Sasa seuze katika mambo ya kiibada yenyewe, labda katika mambo ya kisharti katika dini, kuoga, kulala, akiamka, zote zilikuwa na dua zake. Sasa ndio chukua na zingatia ni kwamba, zingatieni kwamba kuomba dua sio kwamba kuna mtu walii maalum wa kuwaombea watu, lakini ikitokea Kwamba yule bwana akikuombea Mwenyezi Mungu anakujibu haraka, huyo mtu mfuateni. Lakini hao watu wanajitokeza baada ya kuwa kutokana na matendo yao, kutokana na uchamungu wao, Mwenyezi Mungu huwapa daraja zidi ya daraja za wengineo. Mwenyezi Mungu huwapa baadhi ya waja wake daraja kutokana na matendo yao zidi ya daraja za wengineo. Sote tumesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tunaswali, tunafunga, tunahiji na mengineyo. Kuna kisa kifupi ningekitoa lakini muda wetu ni mfupi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza maswahaba zake nyuma yake kina Abubakar kina Umar, akawaambia kuna mmoja wenu anaitwa fulani, nikitaja kisa hicho tutachelewa, mkimuona wakati wowote ameingia katika mji wa Maka, basi mwambieni awaombee dua. Mtafuteni huyo mtu mwambie awaombee dua. Na ilitokea katika maswahaba kumuona na kuthibitisha, wamemkarimu nyumbani kwao, kaambia bwana, sikuita kwa lolote, nimekuita uniombee dua. Sasa huo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akatarajia dua kwa mwenzi wake kutegemea na matendo yake. Kama amemuona ni mwema, amemkubali ni mwema, akamwambia bwana, usitoki bila kuniombea dua. Ni mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ninalokumbusha jingine katika kuomba dua, mara nyingi kuna matendo anayoyafanya mja yanafanya dua zake zichelewe kujibiwa au zisijibiwe kabisa mapema, na kuna matendo anayoyatenda mja yanayofanya dua zake zijibiwe haraka. Haya matendo ya mja anayoyafanya yanajalia dua zake zijibiwe haraka. Ni matendo gani? Nitataja machache tu. Ni mtu mwenye kupenda kusimama usiku japo rakaa mbili, rakaa chache na witri. Ni mtu ambaye anayependa kutoa sadaka kila siku, kila siku, japo shilingi 200, 500. Ukibajeti 200 si rahisi kushinde. 200 tu umempata maskini mmoja, yatima mmoja, mlemavu mmoja, umempa sadaka yako 200 asubuhi mapema. Katika kutoa sadaka kila siku ni jambo linafanya ukubaliwe maombi yako bila hata kikao. Hata njiani unatembea tu umekutana na jambo la huzuni, Mola wangu nistiri, sina kunistiri ila ni wewe ya Rabbi. Hapo hapo Mwenyezi Mungu ateremsha amri yake na unapata ulinzi wa ajabu. Hizo ni dua za ghafla, lakini zinakubaliwa kutokana na matendo yako. Haya, swala la kupenda kuwahurumia wengine, Mwenyezi Mungu atakuhurumia. Na ipo hadithi aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ardh yarhamk man fi samawat au man fi sama, wahurumie, vihurumie viumbe viliopo juu ya ardhi, atakuhurumia waliopo juu ya mbingu. Sasa leo unakuta mtu katili, ana neema, ana riski, lakini anamsikia jirani yake ana njaa wala ana habari, na mwingine anaweka kicheko kabisa. Sasa hizi ndo hasara. Lakini yule mwenye huruma zaidi, na Mwenyezi Mungu atamhurumia zaidi. Ninarudi tu katika mazingira yetu na tabia zetu, maumbile ya kibinadamu, ni kwamba tuna maradhi au tuna mabalaa ambayo ni ya kudumu, tunaishi nayo, tunalala nayo, tunaamka nayo, tunatembea nayo, tunashinda nayo. Ni yepi? Na haya yametajwa ndani ya Qur'ani, yametajwa katika hadithi. Ni yepi? Mathalan hasad. Hasad, kila mtu macho yake yana hasad na yana faraja. Kuna jicho la kheri na jicho la hasad, kila mtu anayo katika macho. Ni silaha inayotoka ndani ya moyo wake. Haya, kila mtu ana aini, ana jicho baya la aini, kila mtu analo. Ima yule mwenye kulitaka kuliweka liwe jicho la aini baya, litakuwa baya, likiwa zuri liwe zuri. Na hasad inatengenezwa na moyo, japo inapitia kwenye macho. Haya, tayari kuna shari za mashaitani. Shari za mashaitani ni shari ambazo tunazo kila siku, usiku na mchana. Tunalala nao, tunashinda nao, tunaamka nao. Hata msikitini mkiingia, mashaitani wametangulia kabla yenu. Mkiingia msikitini, mashaitani wametangulia kabla yenu. Baadhi ya hadithi moja anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapotoka sauti ya adhana hukimbia mashaitani zaidi ya 1000 kutoka wengi sana katika eneo la msikiti. Lakini baadaye hurejea baada ya muda mfupi, huwa wachache wamepenya, wamepenya, wameingia msikitini. Na ndio pale akasema katika kusimamisha swala kwamba shikamaneni bega kwa bega, mguu kwa mguu, msiachie nafasi. Akaja akapita shaitani baina yenu kama kitoto cha kondoo, akapenyeza akapita, ili muwe mmefunga shaitani asipite kati yenu. Hiyo ni habari kwamba shaitani tunaye mpaka kwenye ibada, kwenye sala zetu na mpaka kwenye tendo la ndoa. Mtume amethibitisha kwamba tusome dua, yupo shaitani baina yetu. Anaweza akapatikana mtoto akawa amekumbatiwa na shaitani kuanzia tumboni mpaka anazaliwa. Ama tu tumesoma dua katika jimai, katika tendo la ndoa tunapokutana na wake zetu. Hizo zote ni vita za kumpiga shaitani. Haya, kuna majini tu wazururaji wa ajabu ajabu, Wanawavamia watu. Mtu anaweza kuwa na majini wala hajui kama ana majini, yanamtia mabalaa, mambo chungu mzima. Lakini ukifika kwa watu wenye taaluma wakakufahamisha kwamba una majini au kuna ishara zitajitokeza baada ya kufanyia kisomo, itafahamika una majini, watakusaidia kwa njia gani. Haya, kuna mambo ya sihri, mambo ya kichawi. Hatuwajui wachawi miongoni mwetu au katika mitaa yetu au katika miji yetu. Tunakutana wachawi kila aina, kila sehemu. Kuna uchawi wa kupulizia, watu wamekaa tu hapa wanafanya uchawi, upo Kigamboni unakufikia. Wanafanya uchawi upo hapa, upo Tanga unakufikia. Kuna vipaji mbalimbali. Haya, dua. Dua ndiyo inafidia kuponya maradhi yote hayo ya sihiri, maradhi ya jini ndio ya kishaitani, maradhi ya aini ya hasadi. Hakuna kinachokinga ila ni dua. Dua ndio inakinga maradhi ya hasad, maradhi ya. Tazama mpaka katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri hasidin idha hasad, na utukinge na shari za hasidi anapohasidi, katika surati Nas. Surati Al-Falaq, qul a'udhu rabbil falaq, kule mwisho wa min sharri nafathati fil uqad, na shari za wapulizao wanapofunga mafundo na kunuia na wakapulizia, pf, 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 wanakusudia uchawi, unakuta upo mbali, watu wamekusudia. Na aya hizi zimeteremshwa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanywa sihri. Alikuja Jibril akamteremshia aya hizi mawidhatain, akamwambia kujikinga na vikingo vya aina mbili, surati al-Falaq wa surati an-Nas. Sasa tunapotarajia kuwa na vikundi kama hivi mara moja kwa wiki, tunapata faida kubwa sana, ila hatuzijui. Na mtu anapopoteza maeneo kama haya, ni kwamba peke yako huna muda wa kukaa wewe ukajisomea dua hizi zinazosomwa hapa. Hiyo Yasin ni kuisikiliza tu ni ngoma. Hiyo surati Yasin ambayo isikilize kila siku ni kinga kwako. Au surati Al-Kahfi mara moja yaumul Juma. Ukiuliza wanaoipata yaumul Juma ni wangapi, utachoka. Surati Al-Kahfi uisikilize, aidha uisome ndani ya masaa 24. Yaumul Juma ni kuanzia magharibi ya siku Alhamis ndio inaingia kama leo hivi. Magharibi ikifika ni Ijumaa, isome surati Al-Kahfi. Au kaa uisikilize bila kugusa jambo lolote, unapata fadhila za surati Al-Kahfi ambao ni faraja baina ya Aljuma na Aljuma, ni kinga kwako baada ya Aljuma na Aljuma. Ina mambo mengi surati Al-Kahfi, lakini wangapi wanaisoma Ijumaa zima inapita hawajaipata? Lakini vikao kama hivi unakuwa umepata dua ambazo zitakuwa ni faraja kwako wiki nzima au mwezi mzima. Sasa tunachokumbushana ni kwamba tusipuuzie maswala kama haya. Nimezunguka katika miji labda ya DRC, miji ya Zambia, nchi mbalimbali. Ninazo hata video DRC niliposoma mara moja kidogo kama hivi. Ilipotokea siku wiki ya pili tulikosa sehemu ya kuweka maji. Labda ni pick up nzima, chupa hizi karibuni 600, 700 au 1000. Ilikuwa ni umma, msikiti ulijaa, kina mama wakajaa nje, utadhani pana msiba. Ninazo video hizo. Ni kwamba waliamini kwamba jambo hilo lina kheri, lakini vile vile katika kuomba dua kuna sharti. Usiombi dua kama vile unataka, bwana hii dua tunaomba omba hivyo bwana, tutafanyaje? Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Muombeni Mola wenu hali ya kuwa nyie mnatarajia kupata majibu. Msiwe na dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu, msiwe na shaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana tunamuomba Bwana Allah ndio tumeomba, hatujui. Yani ndani ya roho najitafuna mwenyewe. Si kwamba tumeshamuomba Mwenyezi Mungu sisi bwana, hatuna shaka. Tumekushamuomba Mwenyezi Mungu. Hali ya kuwa nyinyi munategemea majibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu aseme urongo. Na amesema niombeni, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Hapa imebakia ni njia za kujua Mwenyezi Mungu ni muombe vipi, muda gani ni muombe, nifanye nini, ndio aliyobaki makubwa. Sasa kwa uchache tu nikitaka kumalizia, nitafanya dua ya maji. Zipo hadithi sahihi. Nimechelewa shekhe, siku nyingine tukijiona nipate muda mrefu kidogo, nipate muda wa kuongea hata kama dakika 15 20. Zipo hadithi zinazothibitisha kusomea maji, na mtu akayapata maji akawa anakunywa kidogo kama kikombe cha kahawa.
Japo hadithi moja.
Kama kikombe cha kahawa anakunywa kidogo, kisha au anaweza akajipakaa. Mtume sasa aliyasomea maji na akampa mtu kunywa na akapona. Akapona. Inataka niziangalie na riwaya zake moja kwa moja. Nitaangalia, tutafanya hivyo inshallah. Sasa jingine ni kwamba kuna mafuta ya zaituni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kusema kwamba mafuta, vitu vitavyowatibieni maradhi yenu yote, vitu vitano, kimojawapo kitakutibieni maradhi yenu yote. Akasema ni nini? Ni asal. Asal itakutibieni maradhi yenu yote. Akasema ni nini?
Ni zeti habat sauda, mafuta ya habat sauda. Akasema nini? Zeti zaituni, ni mafuta ya zaituni. Akasema ni nini? Ni mau zamzam, ni maji ya zamzam. Akasema nini kingine? Ni maul matar, ni maji ya mvua. Vitu vitano, kasema kimojawapo kati ya hivyo kinatosha kutibieni maradhi yenu yote. Lakini kuelewa tu asal, tutajitibia vipi na asal? Habasoda tutajitibia vipi? Haya ndio mambo ya kuona watu wenye taaluma sasa, wenye ilmu. Maustadhi wangu na vijana watawafahamisheni. Haya, maji ya mvua tutajitibia vipi? Tunayatega vipi? Maji ya mvua tunayapata vipi? Maji ya mvua yana taaluma yake, yana ilmu yake. Haitakiwi apitie kwenye tawi la mti wala kwenye paa la nyumba. Yanatekwa kwa ilmu. Mimi ninayo toka mwaka juzi, ninayo nyumbani kwangu maji ya mvua. Na yapo vile vile kama mvua imenyesha sasa hivi. Mwaka juzi, acha mwaka jana. Bado ninayo katika stoki yangu. Na nimeacha makusudi tu nione yanamudu yanakaa vipi. Mpaka leo kama nikikupa ya leo na ya mwaka jana na mwaka juzi kwenye gilasi, utofautishe ladha yake, utofautishe. Ni kwamba hayabadiliki. Sasa maji ya mvua pia yanakutibieni. Mafuta maji ya Zamzam yanakutibieni, na yote kwa raki katika kutibiwa ni katika kisomo, na baada ya kusomewa yale maji mnakunywa, au unaweza kuyaoga au kujipakaa. Kuna hadithi mama mmoja ambaye alimtazama mtoto kwa jicho la aini. Alimbeba mtoto mdogo, mtoto amenenepa mzuri sana, ni mtoto wa ndugu yake, lakini akamtazama kwa aini, ah, kitoto kimependeza hiki, hajasema mashallah. Akawa macho yake ni aini ambayo yanamdhuru ule mtoto bila kujua mtoto wa ndugu yake, wala hana chuki naye, lakini ile jicho lake lilikuwa la aini, jicho baya. Alivyoondoka yule mama, yule mtoto akaathirika, kabadilika rangi, ngozi ikashika mapele. Tayari hali kama hiyo, wale wakashughulishwa, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, yule aliyombeba mara ya mwisho ni nani? Ah, ni mama yake. Hakuna mtume, mwiteni. Lakini kilichotokea ni kwamba alimwambia chukua maji unawe na umuoshe huyo mtoto, akupe mtoto umuoshe hayo maji, yani kumsafisha yule mtoto, kumuondoa ile aini jicho lilompata. Sasa yote ni matumizi ya maji yanapatikana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuweza kumuondoa mtoto aini au hasa katika kuoga. Maji anaweza akasoma mtoto akaoga, au mtu mzima akaoga, japo kutia kikombe kimoja ndani ya ndoo zima ya lita 10 au lita 5, na mtu akajipurua mwili, akajimwagia mwili mzima. Mambo yote hayo yana ushahidi. Zaituni inatumika katika kunywa, mafuta ya zaituni katika kujipakaa, lakini pia haijakatazwa kuchanganywa zaituni na mafuta mengineyo ambayo ni mazuri, kama vile mafuta ya ndimu, mafuta ya limao, mafuta ya mchaichai, mafuta mbalimbali yametajwa katika Qur'ani au katika hadithi. Sasa vitu kama mafuta habat sauda, haya mafuta yanasomewa ruqya, mtu anajipakaa, aidha anakunywa na anabatilisha sihri, yanabatilisha sihri. Lakini Qur'ani ndio ufunguo wa mambo yote. Wanunazilu min ba'da billahi minash shaitani rajim, wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina, na tumeteremsha ndani ya Qur'ani jambo ambalo ni ponyo, ni nusra, ni msaada mkubwa kwa wale waaminio ndani ya Qur'ani. Maji yote tukiangalia tunasomea kutokana na Qur'ani, yanasomewa labda Yasin, baadhi ya aya za Qur'ani, baadhi ya sura, baadhi ya maneno aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir raqiq min kulli shay'in dhik min sharri kulli nafsin hasid Allahu yashfik, bismillahir raqiq Allahu yashfik. Ni katika hadithi namna ya kujikinga alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii unaweza kasomea kwenye chombo, kwenye maji, aidha ukamsomea mtu mwenyewe. Sasa hali kama hii ni kwamba imeteremshwa katika Qur'ani ma huwa shifa. Ndani ya Qur'ani mna aina ya tiba, ya ponyo, ya kinga ndani ya Qur'ani, wa rahma, na mna rehma ndani ya Qur'ani, na ni shifa hasa lilmu'minina, ni ponyo kubwa kwa wale walioamini. Ndio tunarudi kwenye ile imani, udhu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Mnapomwomba Mwenyezi Mungu muwe na yakini na imani ya kukubaliwa maombi yenu, kwamba tunaomba hili litakuwa. Labda mnasubiria tarehe tu. Kama mjamzito amefikia miezi, muda wake umekamilika, lakini ajua atajifungua lini. Watu wanakaa kwamba huu muda wote usitembee mbali wewe, wakati wote unaweza kutokea, unaweza kusikia uchungu wewe, unaweza uchungu kukujia, unaweza kujifungua, usiendi mbali, unasubiria tu atatoka, atazaliwa mtoto muda wote.
Sasa tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe wenye matumaini makubwa, asilimia 90, 95 ya kujibiwa. Basi ujumbe wangu ulikuwa ni huo kwamba katika kuomba, maombi ni ibada, lakini kubwa pia yanayochelewesha katika kujibiwa ni baadhi ya matendo. Leo hatuwezi kuchambua, muda ni mfupi. Maana huwezi kutoka kumwomba Mwenyezi Mungu unakwenda kumsengenya mtu. Umetoka kwenye dua hapa, alafu ukifika tu bana, habari za leo unazijua, mimi nimepigiwa simu na fulani, unatoa habari za kumwaibisha mtu. Haya mambo ndio yanazuia dua kujibiwa. Hata yule aliomba kama ni wali yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Haya mambo ya kheri, umetokea katika kheri, ukaenda ukifanya kheri, unaongezea nguvu katika dua ulizoomba. Sasa kwa uchache, sichukui muda mrefu zaidi, ni kwamba kubwa ni kwamba tunapomwomba Mwenyezi Mungu na tujitahidi kufanya matendo ya kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema, sadaka ndogo ndogo, wenye uwezo wafunge swaumu, wenye kufanya kheri kuwatazama wagonjwa, wenye kufanya aina amali mbalimbali, watu wakinunua Qur'ani, kutoa sadaka ya Qur'ani. Kama sisi tuna kitengo cha ukusanyaji wa Qur'ani na usambazaji wa Qur'ani Afrika Mashariki na Tanzania na Afrika Mashariki, nchi jirani zote, na ni taasisi ambayo tunataka kuitanua zaidi na zaidi, ambapo ifikia hatua ya kujenga majengo ya Kiislamu na kusaidia mayatima na maskini na mafakiri, ambayo itakuwa ni taasisi kubwa kabisa. Wagonjwa ambao wanaugua hospitalini labda hawana uwezo wowote, si tunalipa bili zao hospitalini pale za mamilioni. Ndio taasisi ambayo tunaijenga hiyo, na hatuiwezi peke yetu, ila tushikamane na matajiri. Sasa kwa uchache ni kwamba tunaingia kwenye dua sasa hivi kuyasomea maji dakika chache, muda ni fupi, muda si rafiki umetutupa. Halafu tunamalizia dua fupi ya kwamba Mwenyezi Mungu tuliyekuwepo hapa tupokelee haja zetu, kila mtu kwa nia yake. Tutaomba hilo pia kwa muda mfupi inshallah. Tunategemea Mwenyezi Mungu atatujibu, sababu tumekusudia kwa kumtegemea yeye, na Mwenyezi Mungu ndio iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Yeye ndio tunayemwabudu na tunayemtaka msaada wa mambo yetu yote. Kwa hiyo hatuna shaka tunapoomba Mwenyezi Mungu hapa tutakataliwa. Tena kuomba kwa Qur'ani, kwa hadithi za Mtume ni maombi ambayo hayana shaka kabisa. Hayana shaka kabisa. Na ni kinga ambayo haina shaka kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.